Ni hali tu inavyoonekana hapa bandarini, namna gani mapokezi yamekuwa makubwa zaidi kwa upande wa Simba Sports. Tunafahamu leo wanarejea kutokea kule visiwani Zanzibar mara baada ya kukamilisha ratiba yao ya michuano ya Kombe la Muungano. Hii ni kubwa zaidi kwa upande wao. Tumeweza kuwasikiliza namna gani ambavyo wamefurahi, namna gani ambavyo kombe limeleta tabasamu tena Msimbazi. Pengine labda ni kitu kikubwa ambacho wamekipokea kwa mikono miwili, na kama unavyoweza kutazama ni hamshamsha la baadhi ya wadau pamoja na mashabiki ambao wamejitokeza siku hii ya leo hapa kuja kuwapokea wale wote ambao wamejitokeza kwenda kule visiwani Zanzibar kwa ajili ya kuiunga timu mkono katika kuhakikisha kombe hili linarejea kwenye mikono yao. Ahmed Ali, mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, ndio mwanzilishi hapa, namuona akiwa na vibe kubwa zaidi ambapo anaendelea kusherehekea. Lakini nataka nikuambie ya kwamba ni kombe ambalo Simba wamelielezea kwa ukubwa. Simba wameleta maana kubwa zaidi ya kwamba walikuwa ni kombe la matumaini yao. Pengine labda tuna mengi zaidi ya kuyafahamu kutoka kwao, lakini hapo ni hamsha hamsha ambazo zinaendelea hapa. Huyo ni shabiki wa Young Africa ambaye amejitokeza naye hapa katika sherehe za mapokezi za Simba akiwa amevaa jezi yake ya Yanga, lakini pia nyuma yenye jina la Aziz Ki. Amebebwa juu juu na mashabiki wa Simba. Hii inaashiria ya kwamba wanafurahi na mtani wako, lakini pia tunajua utani wa Simba na Yanga siku zote haukuwahi kuwa na mwisho. Lakini nikukumbushe tu ya kwamba PMBet bado hapo na sisi. Endelea kucheza michezo mingi zaidi. Kiasi kidogo cha pesa, kuna promotion yao inaitwa Royal Win Plus. Bwana, huko ni ujanja zaidi. Tunaweza kuspin kwa shilingi 500 tu, lakini pia na kuendelea wekeza zaidi ili uweze kujiwekea nafasi kubwa ya kuwa miongoni mwa watu ambao wanajishindia gari kali aina Toyota Harrier pamoja na Nissan X-Trail. Ni wewe sasa leo kuendelea kucheza kupitia pmbet.co.tz. Hii ni tovuti ambayo itakupeleka moja kwa moja katika kurasa zao. Mimi naitwa Kaina, utanipata kama _TZ kupitia kurasa yangu ya Instagram. Shukrani sana.